Alinipenda udhaifu, akanonyesha upendo, ambao sijaona. Oh, huyu wala sinzi, hata hajawahi kunichoka. Marafiki zako wanaweza wakakuchoka, jamii yako inaweza ikakuchoka, kanisa lako linaweza likakuchoka, wazazi wanaweza kukuchoka, mume wako anaweza kukuchoka, watu uliowategemea na kuwaweka karibu wanaweza kukuchoka. Lakini kuna yule anayejishughulisha na mambo yako, hasinzii wala halali. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, nikawacha dhambi, makosa yangu. Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye anisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza, sikumtafuta mimi, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, nikawacha dhambi, makosa yangu. Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye anisamehe dhambi. Upendo wake
Yesu
wanishangaza. Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki
mwema,
hajawahi kuniacha mimi.
Yesu,
Yesu,
huyu Yesu
ninampenda. Yesu, Yesu, Yesu,
huyu Yesu mwema.
rafiki Oh, Bwana
Yesu, huyu Yesu
ninampenda. Yesu,
Yesu, huyu Yesu mwema.
rafiki Yesu,
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Yesu, Yesu, Tuimbe peke yetu kanisa. Yesu, Yesu, Yesu. Yes, ndio. Ongeza tena sauti. Yesu, Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho. Hiyo ni ibada yako kwa Mungu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka. Kabla hujarudi kuimba, mshukuru, mwambie asante wewe, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema tu asante Yesu, asante Yesu, Mwambie asante Yesu kwa ahadi yako. Umeikuza ahadi yako. Umeikuza ahadi yako. Umeikuza ahadi yako. Umeikuza ahadi yako. Rabosa ya manda rabosa kara. Umeikuza ahadi yako. Ulichokisema hakibadiliki. Kilichoandikwa kimeandikwa. Jesus. Endelea, endelea kushukuru. Endelea kushukuru tu ndio. Hii ni ibada yako. Umefundishwa, fanya kwa vitendo, ni ibada. Mungu anasubiri hiyo sauti. Jesus, Jesus. Ndio. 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 80% tumeingia. Tayari tumeingia kwenye malango. Bado kuna 20% hatujaelewa kinachoendelea bado. Mpaka tuingie wote. Mpaka tuingie wote. Mpaka tuingie wote. Ili mbingu zitufungukie usiku wa leo. Jesus. Usikubali kupitwa na moment hii. Usikubali kupitwa na hii moment. Nipitiapo maji mengi au moto huniachi. Unalijua jina langu huniachi. Baba hata mama wanaweza kuniacha, marafiki nao wanaweza nigeuka. Mara kwa mara maadui wanizunguka, nitaishi kwa ahadi yako Bwana, huniachi. Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku, usifiwe. Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku, usifiwe. Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka kwako. Tuimbe peke yetu, umeahidi kwa sauti kabisa, mwambie hadi mwisho. Wewe ni Mungu siku zote, mimi ninaiweka Busaya mandara boshatario komandara basaya mandaro boshita. Karamondara basikario komandara bashata. Ramondara basaya mandaro boshata. Nimeambiwa kabla sijafundisha kuna watu niwavushe hapa kwenda mwezi wa 9 unaoingia masaa machache yajayo kwa ushindi. Na kuna watu wachache ambao wakikanyaga mwezi wa 9 wamebadilisha kila kitu. Kalenda ikibadilika na wao kila kitu kimebadilika. Hao ndio walioelewa. Ndio maana hawasubiri mimi nifundishe, wao wanajaa tu, wanaingia rohoni tu, wanajua maana yake nini mwezi wa 9, wanajua maana yake nini mwezi wa kuzaa. Ndio, shukrani, shukrani. Yes, ndio. Yes, ndio. Miezi 8 inapita. Kuna mambo ulitegemea kuyapata, mengine hujayapata. Lakini tunapoingia kwenye lango la mwezi wa 9, ingieni malangoni mwake kwa shukrani, kwa kushukuru, kwa kushukuru. Tunaingia kwa shukrani, na yeye anayejua haja yetu atatujaza, atatujaza, atatujaza. Jesus. Uinuliwe Yesu, uinuliwe sana, mimi nipungue, wewe uinue, uongezeke, uongeze. Yes, Lord. Mimi nipungue, wewe uongeze. Yes, Lord. Uongezeke. Yes. Mimi nipungue, wewe Yesu, wewe. Mwambie Yesu achukue kila kitu, aongezeke yeye ndani yako. Kila kitu, kila kitu, udhaifu wako, uchovu, achukue, ubaki, abaki yeye, abaki yeye ndani yako, abaki yeye ndani yako. Jesus, Jesus, Jesus. Uongeze, uongeze, uongeze sana. Mimi, wewe, Ndio Bwana, ndio Bwana. Mimi nipungue, wewe. Mwambie uinuliwe. Ainuliwe yeye kuliko majina yetu. Jesus, Jesus. Mimi nipungue, wewe Yesu. Kuna dakika tatu zimebaki, nyanyua tu mikono yako kwa Mungu. Dakika tatu tu za kumpa Mungu ibada tuweze kuendelea. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Lord. Na kuinulia mikono nasema asante. Na kuinulia mikono ninajitoa kwako. Unaweza ukaongeza sauti tena. Na nasema nasema. Dakika mbili zimebaki, anakusubiri. Ninajitoa ngome nyingine nategemea, usinitupe, nipe neema. Oh, nakuinulia, ona nasema asante Yesu. Hey, na nina jitu Yesu nipendaye, Yesu pendaye kwako oh, nakuinulia, ona nasema oh, nina jitoa. Twende makofi namna hii. Cha, cha, cha. Gele, gele. Makofi ya juu. Makofi. Ruhusu mwili wako utoe ibada, utoe ibada. Vyombo vikae kimya, makofi peke yake, twende. Piga na drum. Cha, cha, cha. Piga tena, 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 tena. Kumbuka tulichofundishwa. Mwili wako wote umejaa nyuzi, na hizo nyuzi zinapeleka sifa kwa Bwana. Cha, cha, cha. Ongeza gitaa la bass. Twende, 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 twende. Piga na rhythm, piga na rhythm. Che, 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 Na kinanda vyote twende. Vigelegele kwa Yesu. Hiyo ni ibada, hiyo ni ibada, hiyo ni ibada. Hey! Hey! Juu kabisa, juu kabisa, twende. Kumbuka hiyo ni ibada, kumbuka hiyo ni ibada. Wewe uliyekaa una shida gani? Simama twende. Hey! Hey! Jesus. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa. Umeinuliwa, uumbaji watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, umeinuliwa. Jesus. Muinue Bwana, muinue Bwana. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. Makofi ya juu. Hallelujah. Amesaini, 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 amesaini kupewa ibada. Hey, hey, hey. Umetamalaki, umetamalaki, umetamalaki juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umetamalaki. Fanya namna hii, twende wote, twende. Sema tena, umetamalaki. Yes. Asante, yes. Yes, ndio, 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 ndio. Jesus, Jesus. Mfalme umetamalaki. Makofi kushoto kwa vigelegele wanawake walioko hapa. Kulia. Juu, juu, juu. Mpe Bwana, mpe Bwana utukufu. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Saidie kwenda.
Kwenda kwa watu wasiopungua watano, waambie happy new month. Waambie heri ya mwezi mpya. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Yamebaki masaa mawili, lakini tuna uhakika tutafika. Bado kuna watu wamekaa. Nenda kwa watu wasiopungua watano, mwambie heri ya mwezi mpya. Yes, ndio. Nenda kwa watu wasiopungua watano. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba, aliyeniweka huru ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Cheza kwa Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yeah. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa
Wanaomjua Yesu watapunga mikono hewani. Asante Baba, asante Mwana, asante na Roho Mtakatifu, asante Baba.
Asante Baba, asante Mwana, asante na Roho Mtakatifu.
Hey. Asante Baba, asante Mwana, asante na Roho Mtakatifu, asante Baba.
Asante Baba, asante Mwana, asante na Roho Mtakatifu.
Hey! Makofi ya juu. Vigelegele havitoshi. Cheza, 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 cheza. Nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Twende namna hiyo. Yes, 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 yes.
Yesu, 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 Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Subiri, ngoja kwanza. Haya, usingizi umeisha au haujaisha? Na nyie hapa mbele mmefuata nini sasa? Subiri tuwarudishe sasa. Sawa, eh? Tunawarudisha, sawa? Tunawarudisha. Mwambie Farao nimeokoka.
Libarikiwe sana. Mshtue jirani yako, mwambie sasa usijilaze. Kuna tofauti kati ya kulala na kujilaza. Saa hizi ukilala utakuwa umejilaza, maana tushakuamsha. Haleluya. Wangapi wanasikia furaha mahali hapa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke nina haja na sina mwingine, sina mwingine wa kunifaa. Mimi ila wewe Bwana, ila wewe. Imba peke yako, kaa nami. Kaa. Waimbaji, Mungu awabariki. Asanteni waimbaji. Nili peke yangu, nili peke yangu kana. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, nina haja nawe, nina haja nawe kila Jesus, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na ila wewe Bwana, ila wewe Bwana. Kaa. Siku zetu hazikawi kwisha, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, na ambacho hakikomi siku zangu zote, siku zangu zote kana nilalapo nikuone wewe, nilalapo nikuone gizani mote, gizani mote nimulikie nuru za mbinguni hazikomi. Nitashinda kwako, nitashinda kwako ila wewe Bwana, ila wewe Bwana kaa siku zangu zote, siku zangu kaa nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine Vivyo uniwezeshe Mwokozi nako nina haja nawe, nina haja kila hali, kila hali, maisha, maisha ni bure, uli ni mbali Yesu, vivyo niwezeshe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Nataka uwe sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo. Jesus, Jesus. Wengine wana na farasi na farasi, lakini wewe unafanyaje? Bali mimi nitalita jina Bwana wangu. Ndio maana nataka nikujue, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo Jesus, Jesus. Oh, ndipo yes Lord, takapo nijia mimi. Shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa kunipa nafasi ya kukupa ibada ya moyo wangu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kabisa kwa maneno ya kinywa chako. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kutuchagua usiku wa leo katikati ya watu ambao wanakupa ibada, na sisi umetuchagua tukupe ibada. Pokea ibada ya mioyo yetu. Tunakutukuza, tunalihimidi jina lako takatifu. Asante maana wewe ni mwema na fadhili zako zinadumu daima. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna msaada kama wa kwako. Jina lako ni kuu sana na uaminifu wako unadumu vizazi na vizazi. Wewe unatupenda kupita upeo. Kuna waliotuambia wanatupenda lakini walisema mdomoni. Wewe hata usiposema, ukweli ni kwamba unatupenda. Na kama sio upendo wako kwetu, tusingekuwa jinsi tulivyo leo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa upendo huu mkuu na wa kipekee na wa ajabu sana. Tukuzwe na uhimidiwe daima, Mungu mfalme wa wafalme, kimbilio na msaada wetu wa karibu. Hakuna Mungu kama wewe. Nyanyua mkono wako mmoja kwa Bwana, sema Bwana Yesu. Nyanyua mkono wako mmoja kwa Bwana, sema Bwana Yesu, asante kwa neema hii ya usiku huu wa leo. Baba, ninakushukuru. Asante kwa kunipa hii nafasi. Sasa niko tayari kusikia lile jambo uliloniandalia usiku huu wa leo. Asante Baba yangu, naomba unisaidie nielewe Naomba unisaidie nipokee kitu hapa usiku wa leo katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze kwa uchache alafu tupate nafasi ya kuomba. Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi na kibali hiki cha kuja hapa. Nilikuwa kule Dodoma, nimekuja na SGR na nitaondoka baada ya ibada hii kwa ibada nyingine ya asubuhi ya siku ya leo. Shukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu Mwalimu Musa Musa. Nimeshampongeza hadharani na sirini kwa kazi kubwa hii ambayo anaifanya. Tukufu na heshima tunamrudishia Mungu. Sisi ni wale ambao tumeamua kuifanya kazi ya Mungu katika mazingira yote Mungu aliyotupa. Na kwa sasa tuna mazingira haya ya spiritual camp. Nikupongeze sana. Nataka nikuambie, niliwaambia wale wa kambi ile iliyopita, don't take this for granted. Usichukulie poa kwa lugha ya vijana. Chukua kwamba umefanya jambo kubwa sana la kumpendeza Mungu, na Mungu ataulipa huu muda. Kati ya vitu ambavyo duniani hauwezi ukavirudishia, ukitoa milioni 1, mimi nitatoa milioni 2. Ukitoa milioni 10, mimi nitatoa milioni 12. Lakini saa tatu yangu niliyokuwepo hapa huwezi kuirudisha. Ukirudisha sio ya leo, ni ya kesho. Kwa hiyo muda wako ni sadaka ya pekee kwa Mungu. Umetoa sadaka yako katika siku hizi tatu, tangu mwezi wa 8 mwishoni mpaka mwezi wa 9 mwanzoni. Bila shaka Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kama kuna wanaoamini wangeongeza makofi mengi tena kwa Bwana. Hayo makofi ni ya usingizi hayo, sio makofi ya watu walio hai. Na hivyo vigelegele ni vya kuzomea, sio vya kushangilia. Namna hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nataka nikwambie, umefanya kitu kikubwa kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu hawezi kukaa kimya kwa ajili yako. Wakati kuna makundi mbalimbali duniani yanakaa siku 3, siku 4, wiki, yanatengeneza mipango ya uhalifu, hapa kuna kundi ambalo linamtukuza Mungu. Mungu hawezi kukaa kimya kwa ajili yako. You will never be the same again after this night and after this camp, spiritual camp. Mungu atakufanya kuwa mtu mwingine kabisa katika jina la Yesu. Hiki ambacho tumekipitia hapa tangu nimesimama, tumesifu, tumeabudu, tumesifu, tumeabudu, tumeomba cha lisaa zima. Nimekuonyesha mfano wa kile tulichofundishwa na Dr. Ipiana, kwamba waweza kujitengenezea siku zako tatu za kumpa Mungu ibada. Na moja ya kitu ambacho mimi nimekishika kwa makini zaidi, kumbe unaweza Kiingereza unasema unaweza uka accommodate, unaweza ukaunganisha maombi yako ndani ya ibada ya kumshukuru Mungu. Hapa tulichokifanya, tumeomba maombi mengi sana, lakini tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunaimba, tulikuwa tunaabudu, lakini hapa tumeomba maombi mpaka ya siku ya kufa. Hem, tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka tumemwambia Mungu, nilalapo nikuone. Yaani umeweka maombi mpaka ya akiba ya siku ya kufa, lazima umuone Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ibada inaweza ika include vitu vingi sana tunavyovihitaji. Kamata hiyo mtu wa Mungu, na iwe ni desturi ya maisha yako. Ukiondoka kwenye kempu hii, kama kuna jambo umejifunza ni kuwa na self life of worship. Uhitaji kwenda kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Unahitaji kuwa na chumba chako tu, au unahitaji kwenda kwenye mlima mahali alafu ukamtengenezea Mungu ibada. Don't care about sauti ya 7 au ya 5. Hiyo haikuhusu. Wewe imba vile ambavyo Mungu akuwezesha. Cha msingi Bwana apewe sifa. Ukifikisha sauti yako, malaika watakusaidia, wataanza kuimba sauti wanazojua wao za kupanga za kumpelekea Mungu. Lakini kitu ambacho watu wengi hawajui tofauti, nafikiri Mwalimu Gisa atakuwa amekisema, tofauti yetu sisi na malaika wa mbinguni. Malaika wa mbinguni ni watumishi wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Kuna tofauti kati ya dada wa kazi akikwambia mama umependeza, alafu mtoto wako akikwambia umependeza.
Dada wa kazi akwambia, "Hey, mami umependeza jamani." Asante dada, asante. Mtoto akisema mama umependeza, inagusa. Sina furaha iliyo kubwa kuliko hii, kuona mtoto wangu anakwenda katika kweli. Yaani hadi mwanangu ameona nimependeza. Ndio maana Mungu kama alivyosema mtumishi wa Mungu, ukianza kuabudu Mungu anaweka kiti, anamsikiliza mwanae. Si mnaikumbuka hiyo? I just want to connect. Mimi ninachokifanya hapa ni kuconnectia mawe kwa sababu hatubomoe, tunajenga. Pale tulipotoka kwenye session iliyopita na kuunganishia. Bwana asifiwe. Kuna kitu hapa nataka tukiangalie kwenye Biblia alafu tupate nafasi ya kuomba. Nataka tuangalie madhara uliowahi kuyapata kwa njia ya ndoto ulizowahi kuota. Mwangalie jirani yako usoni. Si ajabu anaota sasa hivi. Bwana asifiwe. Na uzuri ni kwamba uzuri wa somo hili na kuruhusu ukijisikia kulala lala. Somo lenyewe la ndoto, kwa hiyo ukilala tunakufuata huko huko. Yaani wala haitusumbui sana. Ukilala tunakufuata huko huko. Siku moja nilikuwa pale Mwanza usiku, tuko kwenye mkesha, nikaona hao watu nimewaamsha we, nimewaamsha. Yakanishinda, nikamwambia Mungu, je, wewe Bwana ushindwe na nini? Si wamelala, haushindwi kuwafuata huko huko walikolala. Nikawaambia laleni, mimi nahubiri. Alafu muda wa kuomba tutakutana rohoni. Saa ya kuomba kila aliyelala alikuwa na nguvu za giza. Vikalipukia usingizini. Ikawa deliverance nzuri tu. Ukiita wewe, na hakuna mtu anayefunguliwa vizuri Mwalimu Musa kama mtu anayetokea usingizini, kwa sababu hajitambui. Wewe ukiwa hai hai hivi huwa unajizuia zuia yani. Yaani kama kuna vitu vinakuja kuja, unataka kutapika, unabana bana. Lakini ukiwa usingizini kama ni kutapika, pwa! Wewe lala, mwambie jirani yako lala. Bwana asifiwe. Madhara ambayo umeyapata ambayo yamepitia kwenye nini? Ndoto ulizowahi kuota. Kimsingi hakuna mtu ambaye hajawahi kuota ndoto, ila kuna wachache ambao hawakumbuki wameota nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Na nimemwomba Mungu sana nifundishe kidogo kwa sababu hili ni somo pana. Hicho kipande nitakachofundisha mkielewa tu hapo hapo naishia hapo. Tunaanza kuomba. Bwana asifiwe. Na nimegundua Bwana, kumbe hata kwenye kushughulikia ndoto kunahitaji ibada. Mmenielewa ninachokisema? Yaani hata wakati wa kushughulikia ndoto kumbe unahitaji ibada. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Wakati Danieli amepata tafsiri ya ndoto, anataka kuishughulikia, anataka kupeleka taarifa. Angalia alichokifanya. Ngoja, nimegundua wakati Dr. Ipiana anaendelea kufundisha hapa, nilipata bonge la connection, na sisi walimu tukisikiliza tunasikiliza mara tatu tatu. Kile kitabu cha Danieli 2:23. Danieli 2:23. Danieli 2:23. Danieli 2:23. Kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 23. I say ibada haiwezi kuitoa. Angalia, angalia, angalia Danieli anachokisema. Anasema nakushukuru na kuhimidi e Mungu baba zangu, e Mungu wa baba zangu. Kama kuna waimbaji hapa mkatunge wimbo huu, nawapa mistari ya kutungia wimbo. Angalia alichokisema. Alisema hivi. Alisema nakushukuru na kuhimidi e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Umesikia hayo maneno? Alikuwa anafurahia baada ya kupata tafsiri ya ndoto, akamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. This is very nice. Sasa nafundisha vipengele vitatu kwa haraka. Kipengele cha kwanza, angalia mambo muhimu ya kuzingatia katika topiki hii ya leo. Haraka haraka tu.
Kumbuka tunataka tuangalie au tuombe kinyume na madhara uliyoyapata kwa njia ya ndoto ulizowahi kuota. Hii ni deliverance session, ni muda wa kufunguliwa. Unataka hutaki, utafunguliwa tu, kwa sababu you have no way. Hauna maamuzi yako binafsi hapo. Umeingia hapa kwenye uwepo wa Bwana, malaika wa Bwana watakukamata na watakufungua tu kwa njia halali na zisizo halali. Samaki wanavuliwaga tu. Bwana asifiwe. Kipengele cha kwanza ambacho nataka kukisema hapa, nataka uangalie juu ya mambo ya kuzingatia. Andika mambo ya kuzingatia unapotaka kushughulika na ndoto. Mambo ya kuzingatia unapotaka kushughulika na ndoto. Cha kwanza, kuna mateso ambayo hayawezi kuondoka mpaka ujue yalivyoingia. Kuna mateso ambayo hayawezi kuondoka mpaka ujue jinsi yalivyoingia. This is very important. Ni content tu ya kipande hiki cha madhara ya ndoto. Siku moja Yesu, nafikiri ni kwenye Yohana kama sikosei, walimkuta kipofu yeye na wanafunzi wake. Alafu wanafunzi wakasema hivi, Bwana, ni nani aliyetenda dhambi hadi mtu huyu awe kipofu, azaliwe kipofu? Je, ni baba yake au ni yeye? Alafu Yesu akawaambia, sio yeye aliyefanya dhambi wala sio baba yake, ila ni ili kazi za Mungu zidhihirishwe. Nakumbuka hayo maneno. Kwa kama ni mfuatiliaji wa maandiko utagundua Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wanaangalia sababu ya tatizo, na wanafunzi walikuwa wanajua sababu mbili, lakini moja walikuwa hawajui: kazi za Mungu zidhihirike. Kwa hiyo wale wanafunzi kama wangeletewa yule kipofu kumwombea, wangeanza kuomba toba kwa ajili ya dhambi ya baba yake, wangeanza kuomba toba kwa ajili ya dhambi ya yule kipofu, wangemtubisha mtoto wa watu, alafu wangeomba na asingepona. Ila Yesu hakupita huko. Yesu akapita kwenye sababu ya kwa nini yuko kipofu. Na nisikia anachokisema watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. This is very important, iweke, ni ya muhimu sana na itakusaidia sana. Jambo la pili, andika jambo la pili. Kuto kukumbuka ulichoota hakukutoi kwenye madhara ya ndoto uliyoota. Ile kwamba haukumbuki ulichoota haimaanishi madhara ya ndoto uliyoota hauwezi kuyapata. Au kwa lugha nyepesi, madhara ya ndoto hayahusiani na unakumbuka au ukumbuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa pointi hii unisikilize vizuri, kwa pointi hii unisikilize vizuri. Kuna watu wengi sana wana shida ambazo hazitibiki hospitalini, hazitibiki kwenye mambo mengi, kwa sababu tu hawakujua mlango uliotumika kupitisha hiyo shida. Na nisikia anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba hukumbuki kabisa uliota nini haiondoi madhara. Madhara yako pale pale. Ninakumbuka dada mmoja miaka ya nyuma hapo, tulikuwa tunaomba naye, alikuwa na miaka 46. Hana mchumba, hajawahi kuchumbiwa, hajawahi kuolewa akaachika, hana mtoto, hajawahi kubeba mimba, hajawahi kutoa mimba, hajawahi kusingiziwa hata mume wa mtu. Yaani kwa lugha nyepesi, hana mahusiano yoyote. Na ana miaka 40 na ngapi? Bora angekuwa kijijini kwa kina Musa, lakini sio mjini hapa. Ana miaka 46, sio sister. Ni mdada wa kawaida na anaendelea na shughuli zake za kawaida. Tulipoomba akafunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza zilizoingia kwa njia ya ndoto.
Na akaja kusema aliota ndoto anafunga ndoa na babu akiwa darasa la 3. Yaani baada ya kuomba ni wakakumbuka. Yaani baada ya kwamba ametapika, lile libabu limesema huyu ni mke wangu mpaka tunazeeka wote, unataka kumpeleka wapi? Niachie mke wangu, wenyewe tumeshazaa watoto. Yaani anaotaga tu ananyonyesha, anaotaga tu ana watoto. Anaota analea watoto, anaenda kwa watu wanamtabiria, wanamwambia hiyo ni huduma ya kulea watoto. Unatakiwa uanzishe kindergarten. Na mtu pungiane. Kumbe katika ulimwengu wa roho ana watoto na babu aliyefunga naye ndoa walipokuwa darasa la 3. Na ananiambia, mtumishi, nakumbuka kabisa niliota ile ndoto, nikalia usiku, nikakimbia, nikamwambia mama, babu amenipeleka kanisani anafungisha ndoa. Mama akamwambia, tulia mwanangu, basi tulia, nyamaza, nyamaza. Usiku akamnyamazisha akalala, na ndio haikufanyiwa kazi mpaka tunakuja kuifanyia kazi akiwa na miaka 46, ameolewa akiwa na miaka 48. Lakini hajui wala hakumbuki, amekuja kukumbuka siku ya kuomba. Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama ukumbuki, Roho Mtakatifu anaona. Bwana asifiwe. Mfalme nani alikuwa hajui ameota nini na hajui maana yake nini, lakini kilimsumbua. Madhara aliyapata ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikia watu wa Mungu nachokisema hapo. Kuna jambo umeshalipata hapo eh? Jambo lingine andika. Madhara ya ndoto. Madhara ya ndoto ni ya kiroho. Madhara ya ndoto ni ya kiroho, lakini yanaweza kuonekana kimwili. Madhara ya ndoto ni ya kiroho, lakini yanaonekana kimwili na hayawezi kuisha kimwili mpaka umeshughulika kiroho. Hiyo nitaieleza vizuri ili upate kitu cha kukusaidia hapa, maana hapa wapendwa tunavurugana kidogo hapa. Narudia tena, madhara ya ndoto ni ya kiroho. Madhara ya ndoto ni ya kiroho, au yanapitia rohoni, lakini yanaweza kuonekana wapi? Mwili. Na mwilini hayawezi kuisha mpaka yamefanyiwa kazi wapi? Rohoni. Kwa sababu rohoni ndio mzizi wake. Nakupa mifano rahisi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, kwa mfano, mtu ambaye anaota ndoto analala na wanaume kwenye ndoto, anaweza akapata madhara ya uvimbe tumboni. Moja ya madhara ambayo mtu anayapata akiota ndoto ya kushiriki tendo la ndoa, anabeba mimba kiroho. Na akibeba mimba kiroho, ile mimba haiwi katika roho, inakuwa katika mwili. Na ishara au alama mojawapo ni uvimbe wa tumbo. Kidaktari au kitaalamu watasema huyu mtu ana fibroids. Na fibroids zina dalili ya mimba, si mnajua? Anakuwa vile vile ana miss period wakati mwingine, anakuwa vile vile anapata shida ya kichefuchefu na kutapika, anapata signs kama mjamzito. Wakati mwingine anasikia kama mtoto anacheza tumboni, kwa sababu lile linyama huwa linakuwa lina uhai. Na huyu mtu mara kadhaa madaktari wanatuambia hivi, ikifanyiwa operation ikitolewa inarudi tena. Na watu wengi sana wamefanya. Nimekutana juzi na binti mmoja ambaye ameshafanya operation 9 za fibroids. Anasema, mtumishi, nimeambiwa hapa siwezi kufanya tena operation kwa sababu tumbo langu hakuna mahali watakata. Operation 9 zimepita za fibroids, na hapo anazungumza na mimi tayari ana uvimbe mwingine tumbo hilo hapo. Na madaktari huwa wanatuambiaga kama hujazaa, wanakuambia uzae ili isirudi tena. Si mnajua? Hicho ni kibiolojia. Lakini kiroho kwa nini inarudi tena? Ni kwa sababu Tayari katika ulimwengu wa roho, mtu ambaye ameshazini tayari huyu mtu ana agano, na ile agano haliwezi kuondoka mpaka limetenguliwa, limewekwa agano lingine. Unanisikia ninachokisema? Sasa unisikilize vizuri hapa, usipitilize kwenye ulokole ukakataa operation. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikutana na kesi moja mpaka nikapigiwa simu, hebu mtafuteni mchungaji wake. Wakanitafuta mimi wakati mimi sio mchungaji wake. Dada alikuwa anatakiwa kujifungua. Alafu akasema mimi yani kwenye Biblia hakuna operation mahali popote. Kwa hiyo mimi nimemwomba Mungu lazima nijifungue kwa njia ya kawaida. Sasa mtoto kakaa vibaya. Wanambembeleza, jamani, nani dada, tunakuomba ukubali operation, utapata shida, utakufa. Mtoto utapoteza mtoto. Akasema Bwana atanisaidia. Mpaka nilipotafutwa tukaongea naye kwenye simu, kuanza kumuelewesha kwamba hata Mungu ndio mfanyaji operation wa kwanza. Mungu alianza kufanya operation akamtoa mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Ile it was operation na ilikuwa ni nusu kaputi. Adamu akapata usingizi. Usingizi, Adamu alipigwa sindano ya ganzi. Afu Mungu akamchomoa mwanamke. Adamu alivyoamka, si unajua wanawake unajua watu wengi wakiamkaga kwenye ile sindano ya operation huwa wanakuwa na mawenge. Sasa angalia wenge la Adamu, huyu ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu. Kavurugwa. Lakini alikuwa anakiona katika roho kile kitu. Kwa nikaanza kumhubiria yule dada na kumbadilisha mindset yake. Maana yangu ni kwamba unaweza ukapata madhara ya ndoto, ukawa umepata shida labda hiyo ya uvimbe tunayoisema, sio wewe, ukawa umepata hiyo shida ya uvimbe tunayoisema. Sasa tukishaomba, Mungu anaweza akaunyausha huo uvimbe kabisa, lakini Mungu anaweza akatumia mikono ya madaktari ufanyie operation usirudi tena. Mungu anaweza akafanya kwa njia yoyote. Na nisikia anachokisema? Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenisikia eh? Kuna miujiza mingi Mungu anaifanya, na Mwalimu Musa siku moja alisema kwa Mungu kutokufanya muujiza ndio muujiza. Ila kwa Mungu muujiza ni jambo la kawaida. Yaani wewe kutokupona ni muujiza mkubwa sana. Na usiku wa leo wewe kutokufunguliwa kwenye tatizo la ndoto itakuwa ni muujiza. Kwa sababu wote hapa mmeota, kweli sio kweli? Kwa hiyo unapopata shida ambayo chanzo chake kimepitia kwenye ndoto, tunaomba ndio, tunauondoa mzizi katika roho. Mwalimu Gisa asubuhi alisema kila cha kiroho kila cha kimwili kina cha kiroho chake. Katika roho tunapiga fire, unatapika hapa, vinafunguka, magano yanaondoka. Lakini kama unatakiwa ufanyiwe operation na Mungu ameruhusu iwe hivyo, go for operation. Umegoma eh? Haya basi hautaenda kwenye operation, vitakaukia hapa hapa. Hiyo ndo nasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenisikia watu wa Mungu? Haka ni kitu ambako nilikuwa nataka kukapenyeza ndani yako, pap, kaingie kwenye moyo wako kabla sijaenda mbele. Haya, kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni cha kuzingatia. Kipengele cha pili, tusome kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto. Hebu sema katika ndoto. Alafu anasema hivi, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajaliapo watu, katika usingizi kitandani. Ndipo Mungu huanza kuyafunua masikio ya watu, maana yake masikio ya rohoni. Mungu anaanza kuonyesha kitu. Kwa Mungu hunena katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipengele cha pili ni swali, ni majibu ya swali. Kwa nini tunaiangalia? Kuna sifa kama tatu, andika sifa tatu zinazofanya tuone kwamba ndoto zinaweza kuwa mlango wa kuleta madhara kwa mtu. Sifa tatu zinazofanya tuone kwamba ndoto inaweza kuwa mlango wa kuleta madhara kwa mtu. Sifa tatu zinazofanya tuone kwamba ndoto zinaweza kuwa mlango wa kuleta madhara kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wengi mko macho, sikutegemea kama muujiza hivi. Thank you Jesus. Hata waliolala wameandika pointi ya kwanza. Wakalala kidogo. Na kuna staili nyingi za kulala kwenye ibada. Na mtu anaya kwake kwa kweli. Kuna hao wenye vimiwani hawa. Anakuangalia kabisa hivi. Kashaondoka saa nyingi. Kama huyo hapa. Na mwingine anakuangalia kabisa kabisa na macho yani hivi kabisa, hana miwani yani hivi kabisa. Ila utasikia ndio kalala hivyo. Mwingine wala anajikusanya kabisa chwa chwa pu. Unaondoka. Bwana asifiwe. Ndoto ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni nini? Ni mlango. Ni mlango unaoweza kuleta madhara. Na nataka niwaambie hili jambo kabla sijakuonyesha hizo sifa tatu kwa nini tunaweza kusema kwamba ndoto inaweza kutumika kuwa mlango wa kuleta madhara kwa mtu. Ndoto sio kitu cha shetani. You have to know this. Sawa? Ndoto ni mlango ambao Mungu aliutengeneza kama Ayubu inavyosema, ili apate nafasi ya kusema na watu wake. Ni moja ya mlango anaotumia kusema na watu, kama vile neno lake. Mungu analitumia neno kama mlango wa kusema na watu wake. Lakini pia Mungu anatumia ndoto kama anavyozungumza pale. Mungu husema tena mara moja, mara mbili. Wale ambao mnaotaga ndoto zinazojirudia, kuna mtu mmoja anasema, mtumishi, nimeota ndoto nikaamka nikaenda kujisaidia, niliporudi ikaanzia ilipoishia. Kama movies, unajua eh? Mwingine wiki nzima anaota ndoto kama series, kama episode. Yaani Jumatatu kaota imeishia mahali fulani, Jumanne ikaanza. Sasa nisikilize vizuri, jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo ndoto ni mlango ambao Mungu aliutengeneza. Dhambi ilipotokea miongoni mwa wanadamu, ndipo shetani akapata uhalali wa kupitia kwenye ndoto. Kwa hiyo kuna maeneo mawili, nisikilize, Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kama tuko pamoja kwanza. Kuna vitu viwili shetani alivyovifanya kwenye mlango wa ndoto. Cha kwanza, yeye mwenyewe shetani kama shetani anapitisha cha kwake kwenye ndoto. Lakini cha pili, shetani kama shetani anaweza kuharibu eneo ulilolala, mahali ulipolala pakatumika kupitisha kitu kwenye mlango wa ndoto. Na mfahamu dada mmoja anayesema, mtumishi, mimi nimekaa kwenye ndoa yangu miaka 10, sijawahi kuwa na mwanaume nje ya ndoa yangu. Lakini nilisafiri nikaenda mkoa fulani, nikalala mahali fulani. Nilipolala pale mahali nikaota ndoto nazini. Kuanzia hapo mtumishi, siwezi kukataa mwanaume. Wale watu alipolala mashuka walifua kila kitu vizuri, lakini waliotangulia kulala pale waliachilia hizo roho, aliyekuja kulala akazichukua kwa njia ya ndoto. Kwa sababu moja ya mlango au moja ya source au chanzo cha ndoto ni hali ya kiroho ya mahali ulipolala. Yakobo anaota ndoto akiwa nyikani, anamuona Mungu, anaona Mungu amekaa juu ya ngazi na malaika wanapanda na nini na kushuka. Akasema hakika hapa ni lango la mbinguni, kwa sababu ya hali ya kiroho ya pale mahali. Kwa hiyo kama hali ya kiroho nzuri yaweza kukupa ndoto nzuri, hata hali ya kiroho mbaya ya sehemu yaweza kukupa ndoto mbaya. Mashuka, vitanda vilivyotengenezwa vizuri na chumba kizuri, hoteli nzuri itakusaidia afya yako ya kimwili. Lakini kama kuna tukio la kiroho limefanyika pale, uwe na uhakika kama haujaomba, kama hujatengeneza hayo mlango wa ndoto kupitisha cha kwake. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie jirani. Mwangalie usoni, mwambie jirani.
Usilale. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa mpaka hapa tulipofikia leo? Ota mko shuleni mlikosoma. Unajua kwa nini unaota uko shule? Kuna sababu nyingi. Kuna sababu nyingi. Lakini 80% ya ndoto zinazohusu shule, maana yake kuna uhusiano uliopo kati ya nafsi yako, ambayo unayo sasa hivi ukiwa mtu mzima na mahali ulipowahi kukaa panapoitwa shule. Kuna vitu viliendelea kwenye ardhi ya shule. Kuna makubaliano, kuna mapatano, kuna maagano, kuna vitu uliingia. Ndio maana ukiota uko shule huoni wanafunzi walioko sasa hivi, unawaona wanafunzi ambao ulikuwa nao kipindi kile. Maana nyinyi nyote katika kile kipindi nafsi zenu ziliunganishwa na ile ardhi ya lile eneo kwa kiwango ambacho uko huku, lakini unajaribu kuonyeshwa kwamba moja ya kesi ulionayo umekamatwa kutokea kwenye ardhi ya shuleni. Hii ni pamoja na wale wanaoota wako kijijini kwao na vitu vinavyofanana na hivyo. Na najaribu tu kwenda haraka haraka, nimesema mkielewa tunaishia hapo hapo, tunaanza kuomba, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa, watu wa Mungu. Sasa sifa tatu. Sifa ya kwanza, kwa nini tunasema ndoto unakuwa ni mlango unaweza kuleta madhara ya mtu? Cha kwanza ni mlango unaounganisha ulimwengu wa roho wa mtu, unaounganisha ulimwengu wa roho wa mtu, ulimwengu wa roho wa mtu na ulimwengu halisi au ulimwengu wa mwili wa mtu. Na ulimwengu mbili, kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ndoto inatumika kama mlango kwa sababu inaunganisha kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Wa mwilini. Nisikilize vizuri kabisa. Kama umekaa na mtu karibu, mpige kipepsi kama anasinzia, pss. Tutamwombea baadaye akiwa ameshalala. Ila sasa hivi asikilize kidogo apate uelewa. Angalau aote ndoto kwamba alikuwa anafundishwa, yani aishie kwenye kufundishwa. Nisikilize hapa sasa. Nisikilize hapa nikusaidie kitu hapa cha haraka haraka. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni mpana. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika makundi mawili. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Ulimwengu wa roho wa nuru kwenye Wakolosai 1:13-14, ulimwengu wa roho Wakolosai 1:13-14, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Hebu sema akatuhamisha. Akatuhamisha kutoka katika ulimwengu wa giza akatuingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake, ambaye katika huyo tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa kumbe kuna ulimwengu wa mwana wa pendo la Mungu na ulimwengu wa giza, lakini zote ziko rohoni. Halo, Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa hapa? Sasa unapolala usiku, asilimia kubwa hatuchagui nafsi zetu ziende wapi. Ukilala tu ukahama kutoka mwilini kwenda rohoni, maisha ya rohoni yanaendeleaga. Yanaendelea maisha ya rohoni, mawasiliano, mahusiano, mambo yanaendelea maisha ya rohoni. Unaweza ukaenda rohoni gizani, unaweza ukaenda rohoni nuruni. Na kosa lako kubwa ni namna unavyolala. Haimaanishi kwamba unalalaga mguu mmoja huku mkono kule. Namna unavyolala na maanisha unavyolala kiroho. Nisikilize vizuri. Wengi sana, wangapi hapa ambao mnafanyaga maombi kabla ya kulala usiku? Nyosha mkono. Wangapi ambao mnafanya maombi, mnafanya maombi ya familia na familia, mnafanya maombi na familia usiku afu ndio mnaenda kulala? Sasa tuongee ukweli hapa. Tuongee ukweli kabisa.
Yaani usijifanye wewe umeokoka kuliko Mtume Petro. Yaani tuongee cha ukweli. Ukimaliza kuomba unaenda kulala au unaingia kwanza kwenye simu alafu ndio unaondokea kwenye simu? Cha ukweli. Cha ukweli. Cha ukweli. Na wengine mnasema yani nimelala hii nyumba haina hata switch ya ukutani, kwa sababu unajijua. Unavutaga chaja kwenye kitanda. Umeomba kweli sebleni, umeomba kweli, lakini saa ya kulala unamalizikia ukiwa unamjibu da Debora jinsi ya umbea uliotokea leo. Unamalizikia ukiwa unajibishana na mtu, unamalizikia ukiwa uko kwenye TikTok. Unamalizikia ukiwa kwenye Instagram, umeangalia makorokoro ndio. Sasa kwa taarifa yako, shetani wala haogopi kuomba kwako, kwa sababu anajua utamalizikia sio kwenye maombi. Kuna mahali utamalizikia, na jinsi unavyomalizikia wakati wa kulala ndio inaamuaga utakachoota. Mwangalie jirani yako, mwambie na nisikia ninachokisema. Ndio maana nakushauri sasa, tunapoendelea kujenga ule msingi wa somo lililopita la Dr. Ipiana, hapa ndio unaelewa sasa kwamba wakati wa kulala ndio muda mzuri wa kuondoka na ibada. Ukishamaliza kusema nimeomba, simu zako umeweka pembeni, na kati ya watu ambao wala usihangaike kunipigia simu nikishalala ni mimi, kwa sababu sitaiona, sitaisikia, simu zangu hazinaga sauti maisha yangu yote. Naamwaga mimi mwenyewe niangalie nipokee au nisipokee. Unaondokea kwenye ibada. Nakupa heshima na sifa zote, ewe Roho umetukuka, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu. I am telling you, huwezi kuondoka na hiyo ibada ukalala alafu ukaota vyakula vya sherehe, kwa sababu utakapomalizikia hivyo, wakati umelala, nafsi yako hailali, inaendelea kumwabudu Mungu. Na utakapoamka asubuhi, utaamka na wimbo. Jinsi unavyolala ndivyo utakavyoamka. Mlango ulioingilia ndio unaotokea. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie ndoto. Bwana asifiwe. Kuna mahali nakupeleka hapa, sawa eh? Kuna mahali nakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize. Kwa hiyo, kwa kuwa ukilala tu unahama kutoka ulimwengu wa mwili unaenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndoto sasa inakupeleka wapi? Rohoni. Itategemeana sasa na jinsi ulivyoingia rohoni. Umeingia kwa ibada au umeingia ukiwa unaangalia sijui nyimbo gani mwenyewe. Watu wengi sana wanasema, yani mimi mtumishi, yani jamani, yani ndoto zangu ni nzuri. Naota tu niko na rais wa nchi, naota niko na viongozi wakubwa wa serikali. Moja ya sababu unaangalia sana mambo ya siasa. Usijifanye kwamba eti wewe utakuwa mkuu. Lakini sababu nyingine, sio kila kiongozi unayemuona kwenye ndoto inamaanisha wema katika uongozi wake. Viongozi wengine nyuma yao wana roho tofauti na unavyowaona. Kwa kulala kwako na kumuona yeye, inawezekana kabisa umekutana na ile roho ingine ya upande mwingine, ila picha unayoiona ni ya kiongozi. Unanisikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo swala la kumuona kiongozi Rudi mbele za Mungu uombe, ni upande gani? Yaani huyu niliyemuona kuna nini? Kwa sababu wako watu ambao wanaabudu miungu mingine. Na wewe unamuona mnasalimiana, unamuona mnashirikiana, mnazungumza, anakuambia nitakupa nafasi au nini, kumbe anakupa nafasi ya ulimwengu wa roho wa giza, kitu kingine cha giza. Wangapi wameelewa hapa tena? Tunasogea vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu nyingine, sifa nyingine, nimesema ziko tatu. Baada ya hapo tunaingia tu kwenye madhara alafu tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine ni kwa sababu ndoto zinaweza kutumika kama mlango wa nafsi ya mtu kufanyishwa mambo ambayo isingependa kufanya kama ingepewa kuchagua. Na kwa sababu ndoto zinaweza kutumika kama mlango wa nafsi ya huyo mtu, huyo muota ndoto, kufanyishwa mambo ambayo hiyo nafsi isingependa kama ingepewa kuchagua. Ndoto zinaweza kutumika kama mlango wa nafsi ya mtu au huyo mtu aliyeota ndoto kufanyishwa mambo ambayo isingependa kama ingepewa kuchagua. Ndio maana tunasema hii ni mlango, si ndio? Sio ndoto zote za kula vyakula ni ndoto zinazomaanisha maagano mabaya, lakini asilimia kubwa ni ndoto mbaya. Ila kama ingekuwa ni hiari yako, usingekula hicho chakula kwenye ndoto. Kweli sio kweli? Ndio maana ukiamka unafadhaika moyo, si ndio? Naye mtumishi, na ngoja niulize, wangapi hapa ambao ukiomba sana, yaani ukiwa kwenye maombi sana, umeenda sio kwenye mikesha au umeenda sio kwenye makongamano kama haya, kwenye maombi, ukitoka hapa ndio unaota ndoto mbaya zaidi. Wangapi ambao wanakutana na hicho kitu? Nyosha mkono. Yaani hata usiponyosha tutakutana kwenye maombi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ila nimewaona watu kadhaa mmenyosha mkono. Sikiliza, kwa nini ndio nakujibu? Kwa nini umeomba siku 7, umeomba siku 21, au mwingine akiwa kwenye mfungo mchana akipitiwa na kausingizi tu kashakula. Kashakula, kashakula. Kashakula. Mwingine akaniambia, mtumishi, mimi sifungi tena bwana, washanisha nafungua, bora nifungue. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba wakati unaomba, nisikilize, wakati unaomba unashughulika na ulimwengu wa giza. Kama ni maagano unakuwa unayafuta, unayavunja, unayaharibu, unayaondoa. Sasa ulimwengu wa roho unakasirika, kwa nini huyu anaondoa? Inabidi warudishie ulichokiondoa. Umeelewa? Ukiomba, ukifunguliwa, ukiomba, maana yake umefunguliwa. Kwa hiyo kama ni agano limetoka, wanafanyaje? Wanarudi kwenu Machame tena, wanaenda kuleta macharali na nyama, lazima wakurudishie agano. Unasema sasa mtumishi, kwa hiyo tusiombe? Omba kwa maarifa. Ndio maana kila unapoomba, ukimaliza maombi kama haya ambayo tutaomba leo, mambo mawili makubwa ambayo unatakiwa kuyafanya mwisho wa maombi, lazima ujifunze kuomba ulinzi. Funga huo mlango. Lakini cha pili, lazima ujifunze kuweka sadaka. Kwa sababu sadaka inasimama kama ukumbusho. Na ukiweka ulinzi wa damu ya Yesu, maana yake kile ulichokiombea kimelindwa. Kama ni agano umelifunga, limelindwa. Kuna agano ambalo halina ulinzi. Makubaliano. Haleluya. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ndoto unazoota na nafsi yako. Na wale waliokuwepo kempu iliyopita niliwafundisha mambo ya nafsi, na leo sio somo letu la nafsi. Lakini kinachofanya kazi hasa kwenye ndoto wakati umelala ni nafsi yako. Nafsi yako ndio ambayo inafanya kazi kubwa sana kwenye ndoto. Nafsi inaenda Iringa kwenu, umelala kabisa Dar es Salaam hapa jamani, umelala hapa ni pwani eh? Hapa sio Dar es Salaam eh? Umelala pwani lakini kabisa kwa kweli uko kwenye spiritual camp, ila unashangaa unaletewa mahindi ya kuchoma ya Ilula Iringa. Kwenye ndoto unaletewa. Kilichoenda kule ni nini?
Nafsi imeenda. Nafsi, sikiliza, ndani ya mtu, katika utu wa ndani wa mtu kuna vitu vitatu vikubwa. Kuna moyo, kuna nafsi na roho. Yapo kwenye Biblia vimetajwa kama roho lakini moyo, akimaanisha moyo, au sehemu nyingine amesema moyo lakini anamaanisha nafsi. Sehemu nyingine amesema nafsi lakini anamaanisha roho. Ni kamchanganyo ka lugha, lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza imeweka wazi kabisa. Kuna heart, kuna spirit, kuna souls. Kwa mfano sisi tunaimbaga roho yangu na ikuimbie, lakini wazungu hawaimbi hivyo. Wazungu ukitafsiri moja kwa moja wanasema nafsi yangu, then sing my soul my savior. Umesikia? Roho, huwezi kusema roho yangu. Hebu tupungeane. Nisikilize, huwezi kusema roho yangu. Wewe ndio roho. Jamani, mnanisikia? Kwa mfano nikisema sauti yangu, si mnaisikia kwenye maspika eh? Mimi ni nani? Au tukisema twende tukauzike mwili wa marehemu, marehemu yuko wapi? Alipokata pumzi chwa akaondoka zake, ila mlichobaki ni mwili wake. Sasa wewe ni roho, ndio maana unasema mwili wangu, nafsi yangu, moyo wangu. Tunatofautiana. Sasa moja ya kitu ambacho kiko ndani ya mtu ambacho ni cha hatari, utu wa ndani umejengwa na vitu vitatu: moyo, roho na nafsi. Nafsi ndiyo yenye kiherehere. Kwanza nafsi ni kama wale watoto ambao wanapendaga starehe siku zote tu. Mnajuaga kuna vitoto fulani kule nyumbani vinapenda starehe yani. Yaani kenyewe kanataka kajione nywele zake sijui kamefanya hivi, kanataka kukaa kwenye kochi kamenyanyua miguu juu, kanataka kakae karibu na baba. Yaani vitoto fulani vinapenda starehe kama kapaka hivi. Nafsi yenyewe haitakagi shida. Ndio maana Daudi anaiambia, nafsi yangu rudi rahani mwako, kwa sababu nafsi haijazoea kuishi nje ya raha. Nafsi ndio inayokuponza kwenye ishu ya kuota ndoto. Hali ya nafsi yako ndio itaamua aina ya ndoto unayoota. Tusimame. Sijawaambia msimame hivyo, nimewaambia msimame katika Bwana. Haleluya. Afadhali mmeamka sasa. Hapa ndio ujue kwamba watu sio kwamba wanalalaga, ni wasanii. Mbona nilivyosema tusimame wamesimama che. Kwa kumbe mpo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ya tatu, kwa nini tunaiambia nafsi ni mlango unaweza kuleta, ni mlango, sorry, kwa nini tunasema ndoto ni mlango unaweza kuleta madhara kwenye mwili wa mtu? Ya tatu ni hii, ni kwa sababu, nisikilize vizuri, ni kwa sababu ndoto, nisikilize, ni kwa sababu ndoto inaweza ikaamua kuvileta vitu kwako kutoka mahali ambapo wewe hujafika. Ni kwa sababu ndoto ni mlango ambao unaweza ukaleta vitu kwako kutoka mahali ambako hujafika. Mimi nakwambia kuna watu mnaotaga mko Marekani hapa na hamjawahi kwenda Marekani. Kuna watu mnaotaga mko na rais wa nchi, hamjawahi hata kukutana na waziri, lakini unaonana naye mahali ambapo hujawahi kwenda. Ni mlango wa ndoto pekee ambao unaweza ukamfikisha mtu mahali ambapo hajawahi kwenda. Hey, Bwana asifiwe. Unanisikia ninachokisema? Kwa hiyo ndoto inaweza ikarudi jana, ndoto inaweza ikawa leo, na ndoto inaweza ikaenda kesho. Mlango wa ndoto unaweza ukampeleka mtu jana, mlango wa ndoto unaweza ukamwambia mambo yanayoendelea leo, lakini mlango wa ndoto unaweza ukampeleka mtu vitu vilivyotokea miaka mingi sana iliyopita huko nyuma. Imeeleweka hiyo eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapoingia kwenye kipengele cha mwisho ambacho kitatuingiza kwenye maombi, kuna aina tatu za madhara au makundi matatu ya madhara ya ndoto. Hapa sasa ndio tunaingia kwenye maombi.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, nijaze, niweke, niweke karibu nawe. Nirejeshe Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Hebu angalia ulipokuwa unaandika. Angalia kwenye daftari lako ulipokuwa unaandika. Maana wengine ulikuwa kuna mahali nimepita, nimeona mtu alikuwa anaandika usingizini, hajui alichokuwa anaandika. Kama mtoto anayejifunza kuandika. Kama unafikiri nabisha, angalia ulipoandika, angalia. Angalia Rehema, angalia. Kama mtoto anayejifunza kuandika, utaona kaandika. Bwana asifiwe. Makundi matatu ya madhara. Madhara yanayompata mtu. Kumbuka tulikotoka, ile pointi ya msingi tunamalizia hapa. Ile pointi ya msingi, kumbuka tulikotoka. Haijalishi unakumbuka au hukumbuki, unaweza ukapatwa na madhara. Na nisikia ninachokisema. Kwa hiyo nitataja madhara ya aina moja, alafu nitakupa mifano miwili, nitakuja madhara ya aina ya pili, nitakupa mifano miwili, madhara ya aina tatu, nitakupa mifano miwili, alafu tutaomba. Na kila mtu ambaye uliwahi kupata madhara, Bwana atakuokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la kwanza la madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwenye ndoto, kundi la kwanza la madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwenye ndoto ni madhara ya ndani. Madhara ya ndani yake. Madhara ya ndani yako, kwa maana ya kwenye nafsi yako au kwenye moyo wako. Biblia inasema mfalme akaota ndoto ikamfadhaisha, akashindwa kufanya kazi. Akawatafuta wenye akili, wapiga bao, akawatafuta waganga, akawatafuta watu wenye hekima wamwambie, lakini alishindwa kufanya nini? Kazi. Manake siku hiyo hakwenda kazini, manake aliumia wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, mfano wa kwanza kwenye hilo, wala uhitaji wewe utaandika shauri yako utakayofanya, unaandika uandike cha msingi uelewe. Bwana asifiwe. Mnisikilize, mfano. Watu wengi sana unaweza ukaamka unajikuta umeamka na hasira, haujui umeitoa wapi. Huo ni mfano. Au mwingine unaamka unaumwa na kichwa. Huo ni mfano. Na sio kila hasira na sio kila kuumwa na kichwa kuna maanisha kwamba uliota ndoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini madhara yanakuja ndani yako? Yanakuja ndani yako kwa sababu haupendi ulichoota. Hupendi kuota umelala na mwanaume, umelala na mwanamke. Hupendi kuota umezini ndotoni. Hupendi kuota umekula vyakula. Hupendi kuota uko kijijini kwenu Lyamungo, Kaishozi kule nani. Yaani ghafla uko kijijini kule una kibibi kizee umeota, ila wewe hukumbuki ulichoota, ila madhara unayoona, unaamka tu asubuhi unasikia hasira, au mwingine anasikia uchungu ndani yake. Wangapi ambao wameamka asubuhi wamesikia hivyo vitu? Uchungu, unasikia huzuni. Mwingine anaamka anaanza kuimba nyimbo, ninataka kuingia. Unaanza kuimba nyimbo za misiba nini. Kumbe kuna ndoto inayohusu mauti ulikutana nayo usiku, ila hukumbuki kama uliota hiyo ndoto.
Sasa nisikilize. Madhara ya namna hii ndio watu wanapitishiwaga pressure, sukari kwenye ndoto kwa madhara ya namna hii, kwa sababu yanagusa hali ya nafsi, yanagusa hali ya moyo wake ndani yake. Anakuwa na mfadhaiko usioeleweka na ghafla anapitishiwa ugonjwa ndani yake. Unasikia ninachokisema? Lakini mtu wa namna hii anaweza akaota ndoto, akaamka asubuhi, anaenda. Ndio maana ngoja labda nikutolee tu mfano wa moja kwa moja. Huo ni mfano wa pili. Mwingine anaweza akaamka asubuhi akawa ameota ndoto, alikuwa anakwenda kufanya mtihani, au alikuwa anakwenda kufanya interview, au alikuwa anakwenda kuna dili moja zuri, kuna watu au kuna ahadi ameahidiwa, bwana kesho tutaonana. Akishaahidiwa kitu kizuri, akiwa na jambo zuri anataka kulifanya tu, kuna ndoto inakuja. Akiamka ameota hiyo ndoto, whether anaikumbuka au haikumbuki, hawezi kupata hicho kitu kizuri. Unasikia ninachokisema? Wangapi ambao wana ndoto fulani wanaiotaga, kukiwa tu na mambo mazuri mbele yao huwa inatokeaga hiyo ndoto? Nyosha mkono. Mpo, wapo. Nyosha juu kabisa, juu nione. Nione mko wangapi? Mko wengi. Wengi. Na wengine si wamesahau. Wala usipate shida hata kama umesahau, tutaomba tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, hayo ni madhara ya wapi? Madhara yake ni makubwa, watu wa Mungu. Kwa sababu ni kitu ambacho unaweza ukatafuta kafaraja fulani, ukatafuta nyimbo, ukajifariji kwa nyimbo kidogo, farijianeni kwa namna hii, ukaendelea na shughuli zako, ila ukasahau kushughulikia shida ulionayo. Ni kama mtu anaumwa malaria alafu anakunywa Panadol. Panadol sio kwa ajili ya malaria. Panadol itatuliza, itashusha joto, itatuliza maumivu ya kichwa, lakini Panadol haiwezi kuponya malaria. Kuna watu wengi sana mmepata madhara ya ndoto ndani ya nafsi zenu, ndani ya mioyo yenu, mmeyaponya kwa Panadol wakati ni malaria, yanahitaji dawa za malaria, na leo dawa ya malaria iko hapa. Sema amina kama unanielewa hapa. Mko hai au hoi? Mshtue, mshtue tu jirani yako, mwambie tunamaliza mshikaji, tunamaliza. Mshtue, mwambie tunamaliza, mwambie tunamaliza, tunamaliza. Mpige kipepsi kabisa, kama unamudu mpige kofi la uso, mwambie tunamaliza. Tunamaliza, tunamaliza, tuamshane, twende na kushtuana shtuana. Hayo hilo kundi la kwanza mmelielewa. Hayo ni madhara ya moja kwa moja yanayompata mtu, na watu wengi tumepatwa na hayo. Kwa mfano sisi watumishi, kama kesho unaenda kuhubiri asubuhi saa 1, hey, unaota unakimbizwa. Ile miungu ya mahali unapoenda kuhubiri inakufuata usiku. Miungu ambayo haitaki uachilie ujumbe wa Mungu kwenye ile madhabahu. Unaota unakimbizwa na wanyama, unaota sijui unakimbizwa na nini. Cha kwanza najua tunakimbiliaga simu hivi saa ngapi? Afu unakuta saa 12:30 ibada inaanza saa 1. Aya! Nakimbilia bafuni haraka haraka. Unaenda unajiandaa upesi upesi ili uwahi kwenye ibada, unasahau kushughulikia ndoto. Ukienda kuhubiri hautahubiri. Yaani utakuwa unaongea kila saa, mshike jirani yako mkono. Kila saa mshike jirani yako mkono. Umesoma Mathayo, umesoma Luka, au umesoma habari ya mwana mpotevu akala na nguruwe. Yaani kuna vitu unachanganyikiwa, mshike jirani yako mkono, mwambie utakula na nguruwe. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tujifunze kwa furaha, si ndio? Na hii ndio furaha, na furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. Ushawahi kuona mhubiri, jamani amepatwa na nini jamani, jamani, na nyie mnakuaga waongo huku mnatusikilizaga, yani mnabonyeza. Yaani leo huyu jamani, mchungaji wetu leo sijui nini kimempata jamani, sijui mke wake. Mnaanza kuongea vitu ambavyo havipo. Mwenzenu kaota ndoto balaa. Na kwa sababu sasa anaamka, anajiandaa, sijui joho, sijui nini, anajiandaa haraka haraka, anaenda mpaka ibada inaisha, hakumbuki kama kilichomuamsha ni ndoto, sio saa. Wengi sana hapa Mmekurupuka asubuhi, mmeenda kazini, mmeenda kwenye biashara zenu, mkiwa mmekurupushwa na ndoto iliyowavuruga huku ndani. Sikilizeni, mimi nawaambia kitu cha kuwasaidia. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Waefeso 3:20? Inasema atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo adui akileta ndoto inayokuvuruga ndani, anaharibu nguvu itendayo kazi ndani. Akiharibu nguvu itendayo kazi ndani yako, hata kama Mungu anafanya kiasi gani, kama hauna nguvu itendayo kazi ndani yako, hauwezi kutoboa. Leo Mungu akurudishie. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa movu, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe. Kwa sababu uko hapa kwake, Bwana atakurejeshea furaha ya moyo iliyoibiwa, amani ya moyo iliyoibiwa. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu adui alipitisha hasira kwenye ndoto. Kuna watu mna hasira kwenye mioyo yenu. Kuna watu mnachukia, yani unawachukia mtu bila sababu, kumbe adui alifanikiwa kupitisha kitu kwenye nafsi yako. Usiku wa leo, kama Mungu aishivyo aliyenituma kwenye hii madhabahu, lazima arudishe kilichopotea ndani yako. Weka mkono kwenye kifua chako, mwingine anyanyua juu. Jesus. Sasa nakupe sema kwa sauti kabisa. Unayemwimbia ndio atakaye kufungua. Mwambie tena, sasa oh, sasa. Yes, ndio, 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 ndio. Kuzidi, kuzidi. Mwambie moyo umejaa mapenzi tele. Mwambie Yesu, moyo mapenzi kwa vile uhai ukanitoa, oh, sasa naku sasa I love you Lord, I love you Lord. Jesus, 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 Jesus. Nakupe uzidi pia. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hallelujah. Amen. Kundi la pili. Kuna watu walishaanza kuzama, hatujamaliza. Kundi la pili. Na tumefanikiwa kuamsha wengi. Roho wa Bwana amekuamsha akusaidie, sawa? Kundi la pili la madhara mtu anayoweza kuyapata kwa njia ya ndoto ni kundi ambalo ni la madhara ya kimwili. Madhara ya kimwili katika viungo vyake.
vya mwili. Nasema nitakupa na mifano ili ikusaidie. Umeota ndoto katika ulimwengu wa roho, lakini madhara yanabaki kwenye nini? Kwenye mwili wako. Kwa mfano, wako watu ambao wamepata ulemavu wa viungo kupitia ndoto. Ulemavu. Wako watu ambao wamepata magonjwa kabisa ya mwili kabisa. Wana pressure, wana kansa, mtu ana sukari, mtu ana uvimbe. Nilikutana na dada mmoja ambaye aliota ndoto mtu anamchoma sindano kwenye kichwa. Bibi yake anamchoma sindano kwenye kichwa, akamchoma sindano chwa. Akashtuka, akasikia kichwa kinauma sana. Kuanzia hapo yule dada amekunywa aina zote za dawa za vichwa huku duniani, hajawahi kupona, ameponea madhabahuni. Madhara yanakuja mwilini. Sasa ngoja nikufungulie kitu kikusaidie. Kila kiungo chako cha mwili ni mlango Mungu anaotumia kwa ajili ya kukufanikisha. Kila kiungo chako cha mwili ni mlango ambao Mungu anautumia kwa ajili ya kukufanikisha. Ukiota ndoto yoyote inayohusisha kiungo cha mwili, kama kwa mfano kuumwa na nyoka kwenye kiungo cha mwili au umeumwa na mnyama yoyote, ni ishara kwamba kuna ulinzi ulioondoka kwenye hicho kiungo kama mlango wa kufanikiwa kwako.